Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. Leo I'm lucky enough to get this wonderful and beautiful client of mine ambaye tumepoteana for a while, I think almost a month. Si ni kweli? Almost a month.
Yeah.
Kama tujaonana. Wengi wanamjua kama Mrs. Wafula ama Mercy mwenyewe. Mambo?
Poa sana.
Sijai kuona na trouser, leo ndo nimekuona na trouser for the first time.
Nimeamua juu sasa hiyo kukua mambo ya kufikiria ati unavaa vizuri unafurahisha mwanaume ati uko kama ile good wife. Live your life sasa. Nimeamua niishi maisha yangu ila nivae trouser. Unakaa na mwanaume alafu aone hebu mtu ajipe shughuli.
Okay, unajua hiyo go to wife vile umeisema, in other words inaitangwa greatest of all time, si ndio? Ama every time.
Yeah.
Unaona? So ndo ukuwe greatest you have to kuvumilia. Ni kuvumilia ama ni kuvumilia?
Na ni kuvumilia. Unajua kuna yenye unaweza vumilia, unajiumiza tu roho.
Yote. Okay. Mercy, kuna vitu mob zimetokea. Na mimi ni mzee ambaye natembeanga polepole kwa sababu kuna Mswahili alisema mwenda pole Kabisa.
Hajikwai.
So mambo mengi yakasemwa kwa mitandao na vitu mingi nikaziona to a point mpaka bwana yako akanipigia masimu akinigombanisha akiongea vitu fulani fulani.
Hiyo hata umemuita je huyo? Umemuita kwanza? Ituanzie hapo kwanza.
Vile tu uliniambia nimpigie, nilishampigia.
Umefanya poa.
Ako.
Nimuone aniambie shida yake na mimi tunapitiana wapi? Na mimi si wake anymore. Mabibi wa hata si hesabu. Na bado ananifuatilia hivi je, hapana. Hebu afanye vizuri hapa afike, aniambie mimi na yeye ni wapi tumeshikania na sioni. Sioni, so far so good, nothing.
Like umesha move on kabisa ya.
Nimesha move on. Like mtu anaita bibi mimi nimetoka mmoja, hata unafikiria ati mtaongea hivi kidogo. Hakuna. Analeta wa kwanza na ingine. Na sasa hata nasikia kuna ingine. Hii hapana. Mimi I moved on and I want to move on and have another life. That is what so far nimeplan. Na sioni nikirudi nyuma.
Okay. We ni mtu mzima na when you decide to do something, I don't think kama unahitaji kuulizwa maswali. So congratulations for your movement, but there's this something ambayo wengi wetu tuliona, maybe your husband kwanza ndo alikuja kuniambia, ndio nikakuja kuiona hiyo kitu. I saw something.
Sasa unajua nani unajua sijuangi nini bana Wafula. Je, for one, huyu mtu tangu nitoke kwake hata shilingi moja hajawahi nifanya ni hivi, hata shilingi moja hivi hajawahi nipatia. How do you expect nifanye nini? If you say so I'm your wife. Unastahili at least ujue naendeleaje, niko na nini, ili at least nijue mind yako inaweza rudi kwangu kiasi. At least unajua mtu anaweza kuwa na second mind. At least I had a family, I had a home. Sasa hata shilingi moja hawezi nipea. Sasa I decided mimi wacha ni move on, I find my own peace of mind. Juu wacha nikwambie je, nilikwambia ile time nilikuwa hapa na wewe. 10 years ukikuwa kwa marriage, it is not ati uiache hivi, it is not easy. So nimekuwa na ile stress ya hiyo nyumba yangu na watoto wangu, lakini now I have to live again. Nitakufa je? Si ukianguka unaamka tena, unapiga ile vumbi na unaanza safari tena. So mimi I decided nianze safari tena na asiniingilie na maisha yangu. Mimi na yeye, that is what we call past tense. So there is no nothing. Mi na yeye na Wafula hakuna kitu imebaki. So mimi nika decide let me keep my mind busy, let me do my best what I can do. Unajua hata mambo zingine Mungu analetanga. Ujijue juu hata ukiwa kwa ndoa kuna vitu zingine unajua uko pale tu unashughulikia familia, bwana unampikia, ananona kitambi ndio hiyo anatoa. Sasa ndio akuoni. Ebu try sasa, najaribu to find myself. Nisikuwe so lost. I find myself where I can try to fit. But si maisha ya Wafula ni hiyo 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 hiyo, hapana.
Okay, ni sawa Mercy, and I'm sorry for that. You see, but I would like to, yeah, I would also like to know, is it you ama ni mimi niliona vibaya the way your husband alikuwa na complain kuhusu Sijui ulikuwa mahali una act, vitu kama hizo.
Appreciate you, you so much. Yeah. Wacha nikwambie je, that is very true. Na hiyo ni mimi. That is me nikiact pale. Ni kwa sababu ninajaribu kujitapata kabisa. I want to kuona mahali naweza fit as nisijipate nikiwa useless, because mwanaume amekufanya uwe useless. So sitaki kujipata nikiwa very useless. Sasa kuna hii acting mimi nimeingia. That one I won't lie, je. Niko na rafiki tulisoma na yeye college. Msichana tulisoma naye. Mimi nikienda tu nikijiwaza kwa barabara hivi, nikishindwa what next do I do? Hata nikaambia Mungu nisaidie. Nifungue macho niache kuona ni hapa tu kwa Wafula. Juu yeye mimi namuona, mimi najaribu kumvalue, lakini yeye wapi? Msichana after msichana, msichana after msichana. Si hata anataka kuniua na stress. Na unakumbuka hata venye alinipiganga kule. Mimi sasa hiyo mind nataka kuitoa kabisa. So mimi pale kwa ule tukapatana na ule msichana tulikuwa nasoma na yeye. Huyu msichana amekuwa kwa television. Anafanya hizo mambo za production. So nikapatana naye, tukiongea na yeye kwa barabara, akapatana na yule producer wake. So nikasikia wakiongelelea mambo ya what can we do, ati venye wanaweza fanya watafute tu drama kiasi kiasi za kupiga yani si vitu peaceful. So mimi nikaambia huyo anaitwa Phyllis, she's my best friend. Tumesoma na yeye. Nikasikia like hiyo kitu mimi inaweza ni fit at my moment. Hiyo kitu kama naweza ingia ndani at that time na mimi ni flow nayo, because venye alielezea tu drama hivi, yani unapiga kelele hivi, yani you don't au, yani unajikeep mind yako una vrr, hivyo. Sasa nilikuwa nataka nione ile kitu wanaongelelea kama naweza buy, so nika pay attention, nikasikiza hiyo kitu, nikaibuy. Sasa venye walisema, venye walimalizana, sasa mimi nikaambia huyu beshte yangu Phyllis, mimi hiyo kitu imenifurahisha na because ananijua na amekuwa akiona ile mambo napitia, like stress ya kwangu, familia, venye nilimwambia naweza buy hiyo idea, tukaenda, akaniambia kuja nikupeleke, nikushike mkono, tuende rehearsal, tuone. Tulipoenda rehearsal tukapata kuna watu wengi. Sasa tukajua hapa ni hapa, na akaniambia, "Mercy, you can do this." Nikamwambia mimi nitafanya kwanza juu mimi nataka hiyo makelele na hiyo mavitu, sitaki kuwa na stress, sitaki juu nikijifunika hivi, je, mimi nimeenda. Sasa why now? Mtu mwenye hana shughuli zako, kwa nini wewe unakufa juu yake? Hata wewe endelesha maisha yako iende. So from hapo mimi nikasema mimi nitaendeleza. So tukaongea na yule madam, tuka create ka kitu na tuka come up na tu vitu tunaweza fanya. So tukakuwa tunafanya zile tu drama na nikaona for real inanisaidia in my mind. Unajua ukiwa na stress lazima utafute kitu ya kukukeep busy. So mimi hiyo kitu inanisaidia kabisa.
So ulifanyia kitu juu ya pesa ama ni juu ya nini, ya kukutoa stress?
Unajua zile biashara nilikuwa nazo je, tule tu biashara nilikuwa nazo, Wafula alienda akafunga. So mimi nimekuwa niko down, sina pesa, hata pesa tu ya kujikeep kila siku kule ilikakuwa ni ngumu. So mimi nikaona hii kitu nikienda nikifanya, hata kama inani help my mind, itanisaidia at least niinuke. Juu huyu mwanaume hata hana zangu, hata ashughuliki. So nilifanya nipate kitu pia na nikaona inanisaidia sana emotionally. So hiyo kitu ilikuwa inisaidie na haikuwa ati kwa platform yako je ati ikuwe it's another thing, hapana.
Mimi hata sina shida.
I won't, hapana je.
Mimi hata hiyo, mimi hiyo sina shida, but mi mtu mwenye alileta shida sana ni your husband. In fact yeye ndo alifanya nijue. Unaona?
Sasa anakuletea, asikuletee mdomo huyo je.
So
Can you kindly don't give that man a chance? Usimpatie. Anakuja kusema na act na act. Ananisaidia na nini yeye? Ananisaidia na nini? Hakuna kitu ananisaidia nayo. Asikuje kusema hapa mdomo mdomo yake ununue.
Okay.
That man hapana. That man is mimi hata sijui hata niseme aje. Anafuatanisha hivi wasichana hivi na amekuacha tu hapo. Mimi hata sitaki kumsikia.
Like unamaanisha alifunga biashara zako ama?
Biashara zenye alikuwa mimi ameniwekea na ni mimi nilikuwa nikizirun. Sasa juu sasa anakuja, hebu hii biashara ni yangu. Sijui ameweka hao akina Diana hapo ama anafanya nini nazo. Lakini the time nilienda hapo hakuna biashara iko.
Sasa hakuna.
Hakuna. Sijui anasaidia na sijui huyu mwanaume. Na imagine what hivyo unaona akijifunga hizo biashara, ni mimi akiniweka pesa amenipea, lakini unajua pesa lazima uifanyishe Ujaribu ni wewe uko hapo ndani ina run. Sasa alifunga. So na naona alikuwa anataka tu niteseke, akifikiria nitarudi. Mungu anakuja na mambo mingi je, wacha nikuambie. Because mimi haikuwa mimi sikuwa ni mimi naharibu boma. Ni yeye, unaona, na yeye na mambo mingi na wasichana mara mingi mingi amejiwekelea. Sasa mimi si mimi niliharibu hiyo boma. So mimi haikuwa intention yangu. Me, I was to be there as a good wife, tulee watoto hivyo. Sasa ndio nakuja kukuambia hapa ninamwaibisha na act. That is what I want to do now because I want to keep my mind busy. Nataka kujitoa kwa stress zake, mimi sitaki. Because hakuna mahali tunaweza enda na huyo mwanaume. Hakuna.
So kitu imefanya umuite ndio hiyo ama kuna vitu mingi?
Akuje hapa kwanza niambie ni nini ananipea. Akikuja hapa kukwambia nimeanza kumwaibisha nikiact. Hiyo asiingilie maisha yangu kabisa, asiniingilie mimi je. Asiingilie maisha yangu.
So like after kufunga everything, like hajai kushughulikia na any
Hajawahi nishughulikia ati uone yani this was my husband. Yani uone at least ako na ile, hapana. Hana hizo. Na akiniona nikitokeza kidogo ndio anainua mdomo. Na anataka nifanye nini? Nikufe ama niende kwake nikienda na ni kama nimetembea hivi kama kuku.
Kuna kitu ningependa kujua, Mercy, wakati bwanako alikuja hapa, kama unaweza kukumbuka last time alitoka kama amekubebanisha. Alisema hiyo time alikubeba, alikupeleka mpaka kwa nyumba, mkaenda mkalala kwa nyumba, asubuhi yake ndio wakati yeye alienda sijui kazi ama sijui ni kesho yake ama ni kesho kutwa yake, ati ndio sasa akakuja nyumbani akapata huyuko, ulitoroka. Ni ukweli ama hiyo ni uongo?
Hiyo yote ni uongo. Unajua hakuna venye unanibeba kama staki. Mimi nikufuate nyuma. Mimi I'm a grown up woman, mimi je. Na huyo mwanaume nimekaa na yeye. So mimi hakuna venye unaniforce. Anakuja hapa kundanganya. Ajipendekeze na hakuna venye anakaa. Alishaharibu boma na kwanza akaenda kwa kitanda yangu akapeleka nao wasichana. Mimi hatuwezi sikizana na yeye.
Kwa hiyo ni uongo au kupeleka kwa nyumba?
Hiyo ni uongo. Yote mimi hakunipeleka kwa mimi alipoenda kufunga mlango na mimi nikatokea ingine. Mimi na yeye hatupatani ngo, anipati ngo. Wacha hivyo anakuja kuniharibia hapa akisema hapa hakuna kitu napatana na yeye mimi.
Mlango ya nyumba ama mlango ya gari?
Eh, hii ya gari, hii ya gari. Unajua alinifungulia.
Yeah.
Alifungua mlango akanirusha. Alipoenda kuja hii ingine na mimi. Shh. Kwani unakaa hapo? Mimi si mjinga je.
We.
Mimi nikukojea hapo, mimi ukinitenda hivi ukanilalisha mahali ulalisha mara ya tatu. Wasichana wenye hawana adabu. Enda huko kwa hao wasichana.
We. Basi si tumsubiri kama anakuja kwa sababu sijajua kabisa kama anafika saa ngapi.
Hebu akuje aniambie nini tunaulizana. Mimi na yeye hapana, hatuwezi sikizana na yeye mimi je. Uliharibu ndoa ya 10 years. Hutaki kujua wana after huyu akaleta after Diana akataka kaitwa Terry. Hata nimesikia kuna mwingine huko.
Tena?
Ni huko kuna mwingine huko. Sijui ni nini namsumbua. Anashinda hii Ubaluya, mimi ni Mluhya. Tuone hiyo Mluhya yake pahali itampeleka. Tutaona je, because you have to be serious in life.
Yeah, true.
You have to be very serious. Siku hizi unapanga laini ya wasichana na Diana, unajua hata Diana alijua alikuwa anamdanganya. Hata huyo ameweka anamdanganya, hata huyo atamdanganya.
Kweli, kweli.
He will go nowhere, that man. Mungu hata yeye akiwa juu anaonanga. Ananipishia juu mimi I was an innocent woman in my own home, building a home, raising children. Hakuona. Hakuona.
I'm sorry for that and I guess everything will be fine again with time too.
What will happen je ni mimi nitainuka tena na siku yeye hatakuwa because anishughulikii na sijui anakuja kusema hapa nini. Aachane na mimi na maisha yangu nijiendeleze. Aende huko.
Ni sawa. Wacha kwa saa hii tumngojee akiweza kufika.
Alisema anakuja.
Ya, alisema anakuja.
Mimi nataka nikuje, akuje hapa aelezee vizuri. Aache kushinda aniface mimi aniambie ni nini nafanya, nimuulize unanipeanga nini wewe?
Si ndio?
Unajua ukiuliza mtu swali lazima ukuwe na ile utaratibu. Si wewe nakupeanga hii, ili usifanye hii. Si wewe nakupeanga hii. Ah, hakuna.
Kweli.
Akuje aelezee.
Kweli.
Hapana.
My people, let's wait for Wafula tuone kama ataweza kufika saa hizi. Kama hataweza kufikia saa hizi, I'll update you on the next time in the next video. Thank you, be blessed. Kama usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.